Ndiyo, ni Futui.
Alright, segment ya tatu inaitwa Mutafiti na mwita kwenu Mobimba. Ebia hatari, ebia noma. Hii ndio meli yetu. Bado niko ndani ya meli.
Ya, karibu katika kipindi maalumu ambacho ni kipindi kinachojulikana kama Mutafiti. Leo mutafiti nimekaa mimi mwenyewe intelijensia. Ukitaka kujua kwa nini sisi tunakula vya twiga, yani vya juu, njoo utuulize, sisi tutakuelekeza. Wewe mkono wako utaenda safuni, alafu sisi mkono wetu unaenda wapi? Utafiti wa leo, kwa kuwa nimekaa mimi Winjo Chele cha Mgiwa Dadidi Mjaluo kutoka Zanzibari, nataka nikuambie nitaongelea utafiti wa kina. Utafiti wa leo unadumbukia kwenye sehemu muhimu. Unajua, serikali, watu binafsi, taasisi na kila sehemu yoyote, hata kama ni jamii, kijiji, mtaa, kata, tarafa, wilaya, vinatengeneza vitu muhimu kama miundombinu, inatengeneza vitu muhimu kama vitu vya afya, inatengeneza sehemu muhimu ya kwenda watu kuburudika, inatengeneza labda kama ni usafiri, transport from there to go there. Umenielewa? Sasa basi, kuna vitu ambavyo binadamu sisi, yani ng'ato, tumepewa ambavyo viko tofauti. Ndio maana mimi Winjo Chele siwezi kufanana na wewe hata siku moja. Mimi ni handsome, wewe sio handsome. Unaona, hapo ndio kuna two different. Sasa unakuta mtu kwa mfano, serikali imetengeneza gardener, yani sehemu ambayo watu wataenda kupumusikia. Mtu ametengeneza maua kama hapa unavyoona namna hii, maua safi, nyasi zimewekwa. Mtu akikaa hapa anaanza kufanya namna hii. Sasa wewe umekuwa cleaner, yaani wewe sasa ndio umekuwa mtu wa kupalilia hizi garden. Garden imetengenezwa kwa niaba ya ng'ato waje wapumusike. Mtu uko hapa unachukua kalamu unaanza kubomoa udongo, unabomoa hivi hivi, unatafuta nini? Si ndio? Sasa nikwambie hivi, baada ya miaka 6, 6 years imepita, serikali imeona acha itengeneze, irudishe huduma ya usafiri, ikatengeneza meli new inaitwa New Victoria, New Victoria hapa Kasi. Sawa, miaka 6 Wahaya walikuwa hawawezi kwenda kwao kwa kutumia meli, wameimisi. Sasa ilipoenda kujaribiwa ndugu yangu, ile tu kufanya testi kwenda Bukoba na kurudi, kiti hakuna, suka zimeibiwa, sijui nani nani, eti unakuta mtu anakaa pale tena amenunua marker pen. Hivi unajua mtu hana fika la nsuli, unanunua marker pen, unaenda pale unaandika akumbukwe, unaandika kabisa kwenye kiti ambacho kimetumia gharama kodi ya serikali. Kodi ya mwananchi, eti kodi ya serikali. Kodi serikali imekusanya kodi kutoka kwa mwananchi. Yaani mimi mwenyewe nimechangia hiyo meli tengenezwe, alafu wewe unaenda pale unaandika eti akumbukwe Kashakala. What about that? Hii ni kichwa hopeless. Kitu kimetengenezwa, wewe unachukua wembe hivi, unatembea na wembe kwa niaba ya kupalilia ndefu zako au kuchana fiti. Yaani rasilimali za nchi, kodi ya mwananchi, wewe unataka kufanya mle eti ni ya kwako. Unaenda chooni, unachukua marker pen, unaandika eti akumbukwe Rutashobya. Una akili kweli wewe? Hiyo meli sio ya Wahaya kwamba tu tukiingia chooni tunakutana na wewe eti kwamba akumbukwe Rutashobya.
Mbona umekumbuka, mbona unaongea tu haya peke yake? Kwani meli ni ya Wayanga?
Ndio maana nasema kwamba hiyo meli sio ya Wahaya, hiyo meli ni ya watu sisi wote. Tumelipa kodi. Ninaponunua maji nalipa kodi, ninapopanda tiketi ya ndege nalipa kodi.
Oh,
Wewe unaenda kwenye ndege mule unaandika eti akumbukwe fulani ili tujue kwamba wewe ulipanda ndege. Unaharibu rasilimali za nchi kwa sababu ya matasi yako binafsi. Mtu unakuta kwa mfano hospitali, Hospitali imesema jamani, hospitali haina choo. Yaani mtu kwanza wewe ni mgonjwa umeenda pale. Hivi kweli hospitali watu wanaendaga wasima? Mtu anaenda anachukua marker pen. Hivi unaumwa alafu umeenda toilet unachukua mule eti hey, wololo akumbukwe ng'ato fulani. Are you crazy, eh? Kweli binadamu hatulingani kabisa. Ndio maana unaona mimi Winjochele na urefu wangu huu nilivyo yaani sipewi kazi ya kujenga gorofa, lakini Mchina ambaye ni mfupi anapewa kazi ya kujenga gorofa. Ndio maana tunatofautiana. Jamani, tunaongelea vitu muhimu. Umenielewa? Kitu cha msingi. Haya, unakuta mtu anaenda, kwa mfano, kuna kitabu cha wageni. Ofisi fulani umeingia pale, wamekuheshimu, umewatembelea, unafika pale, haya, unaandika pale, unaandika jina. Badala useme uandike kiutaratibu, unaandika unavyojua. Hivi unataka, yani wewe akili yako huwa inawasa jinsi maisha yako yanavyokuendesha, au kile ni kitabu cha serikali, ni kitabu cha wananchi, wamekuheshimu, wamekupa uandike, wewe unaandika maneno yako pale ya nini? Uwe na mtu amekukaribisha, akimaliza unafunika, anajua umeandika. Kesho kutwa akikuangalia anakususa hasi. Eh? Tabia kama hizi jamani, meli ya MV Victoria imeanza. Ninawasihi msifanye kama mlivyofanya uwanja wa Taifa. Vile viti ni vya gharama. Kuanza kuchola chola kwenye viti. Na nataka ni sauli hawa watu wa melini hawa wanaitwaje? TPL, Tanzania Port Authority, TPA. Unajua Kiingereza ndio kinakwenda. TPA, naomba ni wasauli hivi. Mutengeneze lock up. Tengeni chumba kimoja tu, weka lock up. Alafu ajilini walinzi wasuli. Sawa? Mtu ukikuta mtu mnaangalia tu au mfunge kamera. Kama hamuna njoni, mimi nitawapa po Masai aenda kwa wafungie kamera. Ili kama mtu akianza kuchola chola, kamera inamuona. Alafu kule security tunamuona kwamba huyu amechola. Kamata, weka lock up. Ukifika Bukoba kabisa polisi malini watajuana naye. He, huu ujinga. Mtu unaenda juzi tu meli imeenda imerudi, tayari watu wameshaandika kwenye viti.
Ameng'oa na viti. Aling'oa.
Sasa unang'oa kiti, eti unakaa wewe, kiti kimewekwa namna hii, wewe unaweka na mguu, unaendelea kusukuma mbele, unataka nini?
Sio cha kitu, sio cha kulala. Kila mtu anataka alale.
Sasa we, haya tena wewe umeniongezea. Kiti sio cha kulala kwenye meli. Kile sehemu ya kulala ipo, nenda 30,000. Umepewa 16,000. Wewe unaenda pale unang'ang'anisa hiki kiti cha mwenzio, ulale kwa mwenzio. Inakuwaje? Si sio usitalabu. Feli nani, yani sijui nisemeje.
Ustaarabu unatakiwa ustaarabu. Wengine wanaibaga na mashuka kwenye geti.
Sasa we fikiria, angalia sasa. Hivi mtu umekata 30,000 ya kwenda kulala. 45,000 sijui fesiti ndio hiyo. Wamekuheshimu mtu musima, wamekupa chumba. Ukiondoka mule unaondoka na nani hii ambayo imeandikwa TPA. Shuka unapeleka Silati eti kwenda kuonyesha nilipanda meli kwenda Bukoba. Yaani unaiba suka ili ukaonyeshe ndugu zako. Are you crazy, eh? Jamani, hebu tuangalieni vitu vya kufanyia mchezo na vitu vya kuangalia kwenye maisha. TPA mimi na wasauli, kama hamuna hilo waso, tafadhalini njoni niwape waso suli, tuweke system security. Anayeandika tu tukimuona local. Jamani, mlikuwa na mimi Winjochele cha Mgiwa mtafiti ambaye nimejaribu kutafiti vitu vya kina na vya heshima. Kama haya mambo yangelikuwepo, unajua sisi tulitolewa kule kwenye nani tukaja kutengeneza vijiji. Sisi kijiji unachoishi wewe sasa hivi tumekitengeneza sisi. Kama unataka nenda pale kwa Mama Maria Nyerere atakusimulia. Wewe si umekuta tu mambo laini laini yamesakua lami barabarani nini, hujui chochote. Meli hizi tumesihangaikia sisi. Tumetoa kule East Africa nani organization ilikuwa iko huko. Tukatoa meli tukasema hizi zikae Victoria. Hivi wewe unajua jinsi tulivyopambana? Au unakuja tu unaona ni simple simple tu, umekaa unabonyeza bonyeza kompyuta unaona vitu ise. Ingia kwenye history. Yaani nichukia ila basi tu. Basi Ndio hivyo ndugu zangu, mlikuwa na mimi Winjo Chale cha Mgiwa Dadidi Mujaluo kutoka Zanzibar. Shukrani siende kwa Haji Kasimu, dereva and cameraman operator Po Masai, shukrani sana. Makameramani wangu hao. Stewart Daniel Musewa, chuma ngumi moja tu chuma, ukiwa pale Kasulu. Thank you sana. Tabibu Amosi Mwambepo, shukrani pia ndugu yangu.
Shukrani zingine ziende pale kabisa kwa mtu wa nguvu ambaye anaitwa Masimba Garage. Masimba Garage ukiwa pale Kokoto Mabatini, shukrani sana. Tutafanya mchakato ili uanze kutengeneza magari yote ya Sahara Media.
Jamani, si ndio hivyo eh? Tumeelewana, hakuna cha ukumbukwe.
FUTUHI. Ndiyo, ni FUTUHI.